SABASABA kuna mambo mengi ya kufurahisha, kuna mambo mengi ya kuburudisha, viwanja vya kutosha, lakini eneo la pekee ambalo unaweza ukapata burudani huwezi kuipata sehemu yoyote ile ni katika banda la WINDHOEK. Hapa mbele yangu unawaona warembo kadhaa, lakini wako na master mwenyewe. Atajitambulisha jina lake, lakini pia atatuambia wana nini kipya WINDHOEK msimu huu wa 45 maonesho ya SABASABA.
Kwanza niseme karibuni sana Global, kwa kuwa tunaamini kabisa hii ni sehemu ambayo Watanzania wengi wanaitambua kwa sababu ni miaka mingi tukiwa tukishiriki maonyesho karibu zaidi ya miaka 15 16. Na nipende tu kusema kitu kimoja, tunawakaribisha Watanzania kutoka sehemu mbalimbali ndani ya Dar es Salaam na mikoa mbalimbali ya nchi yetu ya Tanzania, kwa sababu tunaamini kabisa kwanza kwenye maonyesho haya ya 45 ya mwaka 2021 tumekuja na promotion kabambe kabisa ambayo tunasema kunywa na ujipatie pesa, kunywa uvune pesa. Bwana, tunasema kunywa na uvune pesa kwa sababu gani? Kwa sababu kupitia bia yetu ya WINDHOEK Premium Lager tumeleta promotion ambayo itakwenda takriban miezi mitatu mfululizo. Miezi mitatu, kwa maana kwamba SABASABA ndio tumeweza kuzindua rasmi. Kwa hiyo nadhani kabisa mnywaji wa bia ya WINDHOEK Premium Lager akifungua bia yake ikifunguliwa, anachotakiwa ni kufanya kuangalia kile kizibo kwa ndani kimeandikwa nini. Kama ni pesa ambayo atakuwa ameipata, basi mle ndani kuna kuanzia shilingi 3000, kuna shilingi 6000, kuna shilingi 10,000, kuna shilingi 30,000, kuna shilingi 60,000. Kwa hiyo nikisema ndani ya miezi mitatu, kuamini kabisa ni zaidi ya milioni 144 kushindaniwa Tanzania nzima. Kwa hiyo kwa hapa Dar es Salaam tushazindua promotion ya kunywa WINDHOEK Lager na uendelee kushinda pesa taslimu. Lakini pia kwa kusema kwamba bia ya WINDHOEK ipo karibu mikoa yote, kwa hiyo hata wale wa mikoani bado hatujawasahau. Mikoa yote Tanzania kuanzia tarehe 8. Kuanzia tarehe 8 nasisitiza, kama uko Mwanza, uko Mbeya, uko Iringa, uko Dodoma, uko Singida, uko kule mkoa wa Kagera, tunasema kwamba hii promotion inakuhusu. Kuanzia tarehe 8 mtatangaziwa rasmi ni sehemu gani ukiwa katika mkoa wako ukipata zawadi kupitia WINDHOEK Lager uende ukachukue pesa yako. Kwa hiyo niwaambie tu wa Tanzania. Lakini kuna wale wanywaji wa bia ya WINDHOEK Draft. WINDHOEK Draft ni ile bia ambayo yenye ladha laini. Hawa tumewapa punguzo la bei kwa shilingi 2500 mtaendelea kupata bia ya WINDHOEK Draft Tanzania nzima. Kwa hiyo niwakaribishe Watanzania mbalimbali kwenye banda la WINDHOEK kwenye maonyesho haya, kwa sababu naamini kabisa burudani zipo nyingi, shangwe zipo nyingi, na kama unavyoona hata hapa ndani bia inauzwa shilingi 2500. Iwe WINDHOEK Lager, iwe WINDHOEK Draft. Lakini vile vile tumeonelea tarehe 6, tarehe 7, tarehe 8. Tutakuwa na Tukuyu Bendi hapa ambao watakuja kushusha sebene zao zamana. Hapo namuongelea Mzee Nguza Viking, namuongelea Papi Kocha, Kalala Junior, Tutu Kalala na wasanii mbalimbali. Unajua watu wengi huenda hata Papi Kocha, Mzee Nguza hawajamuona jukwani. Kwa hiyo wachukue hii fursa waje ndani ya banda la WINDHOEK kwenye maonyesho ya mwaka huu, wataenjoy. Lakini pia tumejaribu kuboresha majiko. Kuna majiko zaidi ya mawili. Kuna ndugu zetu ambao wanapenda ile ya kuchoma, roast sio kukaanga kidogo, ndizi mbili, ugali, jiko lao lipo. Wale wanapenda samaki, mchemsho, makange, supu ipo, supu za pweza zipo, samaki sato wapo. Kwa hiyo niseme tu kwamba hii ndio WINDHOEK Tanzania, tunawapenda sana Watanzania wote. Karibuni sana kwenye banda letu. Maonyesho ndo haya tayari yameanza na tayari kila kitu kimekaa vizuri.